Itazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Taarifa hizi pia zimeandaliwa na wanahabari wetu ambao wamekita kambi maeneo tofauti ili kukujuza yanayojiri. Katika taarifa inayotukunjulia awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo ni kuwa msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametoa ujumbe wa kufunga mwaka wa serikali katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano KICC jijini Nairobi. Mwaura ametumia muda huo kuelezea mafanikio ya serikali mwaka huu huku akisema hakuna serikali ambayo imewaajiri walimu zaidi ya 85,000 tangu uhuru, jambo ambalo anasema limefanikishwa tu na serikali ya Kenya Kwanza. Mwaura amewapuuzilia mbali wanaokosoa serikali kwa kuwatafutia Wakenya ajira ughaibuni, akisema lengo la serikali ni kuwatafutia Wakenya ajira ndani na nje ya nchi bila kusahau sekta ya elimu, akisema serikali iko mbioni kushughulikia matatizo yanayosibu sekta hiyo.
Kumbuka kwamba nakisi ni ya walimu 116,000. Kwa hivyo tuko mbioni kuhakikisha kwamba tumeweza kukidhi hiyo nakisi na kuhakikisha kwamba walimu wetu wanaweza kuwasomesha watoto wetu. Kuna walimu ambao wamesajiliwa humu nchini 805,000, wale ambao serikali sasa hivi imeweza kuajiri pasi kujumuisha hawa 8,000 ni walimu 410. Kwa hivyo na wengine 100,000 wameweza kusajiliwa, wameweza kuajiriwa na mashule ya kibinafsi. Kwa hivyo kuna walimu zaidi ya 300,000 ambao pia hawajaweza kuajiriwa, lakini pia wengine tuna mpango wa kuwapeleka hata nchi zingine waweza kufanya kazi kama kule Canada, kama kule Uingereza na kadhalika, ndiposa pia hata wao waweze kusaidiana na watu kule. Na kwa hiyo hilo ni jambo zuri zaidi kabisa, na hata kukiangalia mambo ya madarasa haya ya JSS, tayari tumeweza kujenga, kuna madarasa zaidi ya 16,000 na kuna yale ambayo yako tayari, kuna yale bado yanaendelea kujengwa, kuna yale 5,000 ambayo yatajengwa kupitia mpango wa CDF. Lakini jambo lipo kwamba tuko katika pikapika za kuhakikisha kwamba ikifika Januari na ni kama siku kadhaa zinazokuja kwamba hatutakuwa na shida kubwa vile ambavyo wengine walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo ni jambo zuri tu tumeweza kupiga msasa. Tuna mambo kama haya ya ufadhili wa vyuo vikuu ambayo pengine ameleta kasheshe kutokana na vile ambavyo koti iliweza kuamua, lakini sisi kama serikali tunasema kwamba tumeweka zaidi ya kitita cha bilioni 43 kwa miaka miwili mtawalia kuhakikisha kwamba vyuo vyetu vinaweza kujisimamia kwa njia ambayo inayofaa. Kuna wale wakosoaji wetu wanasema pengine bei imekwenda juu, lakini ni kwa sababu kwa muda mrefu sana hakukuwa kumefanyiwa takwimu za kutosha na makadirio ya kutosha kwamba je, mfumo huu mzima wa elimu ya juu unaweza kugharimu pesa ngapi kutokana na ile shahada ambayo mtu anaweza kuisomea, idadi ya wanafunzi, na pia tumekuwa na ongezeko kubwa sana la vyuo vikuu ambalo lazima tuweze kukidhi mahitaji hayo. Sio kama hapo awali ambapo tulikuwa tuna pengine vyuo vikuu 6, 7 vya umma, sasa hivi viko vingi na pia hata vya kibinafsi.